Robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika wamefuzu watu wa shamba wa mashindano, sembuse sisi wenye mashindano yetu. Tarehe 2 ya mwezi wa 3 mnyama anakwenda robo fainali. Sisi ndio wenye haya mashindano hapa nchini Tanzania, ndiyo tumeonesha njia ya haya mashindano. Tunafahamu namna gani ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Hatuwezi kushindwa kwenda robo finali. Waporipori wameweza, mnyama Simba Sports Club mwenye mashindano yake anashindwaje kwenda robo finali? Saa 1 kamili usiku tarehe 2 ya mwezi wa 3 mapema, kifo kibaya kinakwenda kumkuta Jwaneng Galaxy. Lakini ndugu zanguni, kufuzu kwa Simba kwenda robo fainali kunategemea nguvu ya wanasimba wenyewe, kunategemea nguvu ya sisi wanasimba wenyewe. Na tunapozungumzia wanasimba, nazungumzia ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na sio Mangungu, na sio Mo, na sio Try Again. Ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na ninyi mkiunganisha nguvu ya pamoja, tukasimama kwa pamoja, tukaja Benjamin Mkapa kwa pamoja, Jwaneng Galaxy anakufa kifo kibaya, anakufa mapema kama yaliyemkuta Horoya msimu uliopita.
Wenalileta kwenu leo, shamba hili hapa, nalileta kwenu leo, shamba hili hapa. Wenalileta kwenu leo, wenalileta kwenu leo. Aya, we Simba mbele na mbele mbele mbele. Ye wana Simba mbele na mbele mbele mbele. Wenalileta kwenu leo, nalileta kwenu leo, wenalileta kwenu leo. Wana Simba mbele na mbele mbele mbele. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. We Simba naipenda, unatongopea. We Simba naipenda, unatongopea. We tulipotoka, tumeacha mtu kama tulipotoka. Mama gari yake mama, namba yako imetoka, ya gari yake mama. Haya gari yake mama bo. Haya gari yake mama. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Burudani hii unaipata wapi zaidi ya mnyama? Njoo ununue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumwona mnyama. Watu wa N-Card wako hapa. Nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, unakwenda kumwona mnyama anavyomnyonyoa Jwaneng Galaxy. Tunakwambia usiku wa deni au kawii kucha, wameingia kwenye mfumo. Karibu waziri.
Wanasimba, tukiunganisha nguvu kwa pamoja kutoka kwenye makundi yetu, kutoka kwenye mitaa yetu na kutoka kwenye matawi yetu, Jwaneng hawezi kutoka salama Dar es Salaam. Na nichukue nafasi hii kusema ya kwamba robo fainali zote 4 ni ninyi ndiyo mmeipeleka Simba robo fainali hizo, kwa nguvu yenu, kwa sapoti yenu na kwa umoja wenu ndiyo mlipelekea na kusababisha Simba kwenda robo fainali. Kila mwana Simba ambaye 2018 2019 aliingia Benjamin Mkapa atambue kwamba siku hiyo aliipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 2-1. Kila mwana Simba aliyeingia uwanjani 2021 2022 akumbuke kwamba na atambue kwamba tiketi yake ile ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 4-1. Kila mwana Simba ambaye aliingia Benjamin Mkapa 2022 2023 atambue ya kwamba tiketi yake ya shilingi 5,000 ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga US Gendarmerie. Na kila mwana Simba aliyeingia uwanjani Benjamin Mkapa Msimu uliopita atambue ya kwamba kwenye bao 7 alizokufa Horoya, yeye ana mchango mkubwa wa Simba kupata ushindi ule na kwenda robo fainali kwa kishindo. Maana yangu ni kwamba mchango uliotoa miaka 4 iliyopita tunauhitaji tena mchango huo tarehe 2 Jumamosi, twende tuipeleke tena Simba yetu robo fainali mbele ya Jwaneng Galaxy.
Hata kama iko hivyo, hata kama, hata kama, nakwambia Jumamosi tutawaacha salama, sema Jumamosi, anasema Jumamosi, hata kama iko hivyo, hata kama, hata kama, haya nasema Jumamosi tutawaacha salama, sema Jumamosi ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu yangu mwana Simba, sio tu kwamba unakwenda uwanjani kushangilia, lakini unakwenda uwanjani kuisaidia na kuipeleka Simba yako robo fainali. Nani hapa kati yetu hataki kuisaidia Simba yake kupata mafanikio? Hakuna mwana Simba wa hivyo, labda mamluki. Lakini wana Simba wote wenye damu na roho ya Simba wanataka kuipeleka Simba yao robo fainali. Na kama unataka hivyo, maana yake tarehe 2 Jumamosi tuungane kwa pamoja wana Simba, twende tuipeleke Simba yetu robo fainali. Na mimi naamini, na huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo, wana Simba tukiamua jambo letu, tukasema kwa pamoja na waitu tunaitaka hii robo fainali, hakuna wa kutuzuia. Mara nyingi tunalalamika, sijui fulani katia mkono mechi yetu, fulani kafanyaje mechi yetu, kwa sababu sisi wenyewe wana Simba hatujaamua kusimama imara na Simba yetu. Wana Simba tukiamua kusimama sawa sawa na Simba yetu, hakuna kiumbe yeyote, iwe binadamu wa kawaida ama jini, anayeweza kutia mkono kwenye mechi zetu.
We nalinga mama nalinga, nalinga na Simba yangu nalinga mama nalinga. We nalinga mama nalinga, we nalinga mama nalinga, nalinga mama boko, nalinga we mama boko, nalinga mama nalinga. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatari. Nunua tiketi.
Hakuna mtu anaweza akaingia ndani kwako kama umefunga mlango. Simba Sports Club, tukiona tuna mtu anaingilia mechi yetu, basi tufahamu ya kwamba huyo mtu tumemkaribisha wenyewe. Lakini wanasimba, kwa umoja wetu, kwa nguvu yetu, kwa mshikamano wetu, tukaamua kusimama madhubuti kuanzia kwenye matawi yetu, hakuna mtu yoyote anayeweza kutia mkono mechi yetu, na atakayegusa atasimulia yeye na vizazi vyake vijavyo ambavyo vitamkuta hapa duniani. Kwa kuwa sisi tumeamua kuwaachia wao wachezee mechi zetu, ndiyo maana unaona tunalalamika. Lakini tukisimama imara, hakuna mtu anaweza kaigusa Simba. Sisi tumeitwa Simba Sports Club, maana yake ni kwamba tunapaswa kuishi kwenye miiko ile ile ya kisimba. Kuna swala anaweza akamtingishia sharubu Simba Sports. Kama hakuna mnyama yoyote mbugani anaweza akamchezea Simba, basi hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza ikaisumbua Simba. Tukisimama imara wana Simba, hakuna mtu anaweza kuthubutu kutia mkono kwenye mechi, na atakaye jaribu.
Wewe